Jambo kanisa.
Jambo.
Nafurahi kuwa mahali hapa siku ya leo. Najua kama nje uko baridi ya mingi sana, lakini tunashukuru Mungu. Najua kulikuwa maaksida mingi ilipitikana usiku, so kama uko hapa na uko na aksida, Mungu akubariki. Kuna kwa vitu ya mingi ya kushukuru Mungu.
Amen.
There's a lot of things to say thank you to God for.
Kuko vitu vya mingi ya kumshukuru Mungu,
And those things start with how we are living our life on a day-to-day basis.
na yote inaanzia kwa jinsi tunaishi maisha yetu kwa kila siku.
The Bible said that when you draw near to his presence,
Biblia inasema tukienda mbele ya Mungu
you have to go with thanksgiving.
tunapasha kwenda na shukrani,
So there is a reason why when we start our prayer today,
kwa sababu tukianza maombi yetu kwa siku ya leo
we normally start with saying thank you.
tunaanza na shukrani,
Because no matter what is going on within our world,
kwa sababu japokuwa vyote vinapitikana duniani, Mungu angaliki Mungu.
God is still God. No matter what is going on with our life,
Japokuwa vyote vinapitikana katika maisha, Mungu anabaki Mungu na anabaki mzuri.
God is still God. And he's still good. If there is war going on in the world,
Kama kuko vita katika dunia,
that does not threaten the position of God in heaven.
hiyo haisanje position ya Mungu katika mbinguni.
He's still a king.
Yeye anabaki mfalme, anabaki kuwa mzuri.
He is still good. So it's important for us to gravitate towards gratitude.
Ni ya maana sana kukuwa na shukrani.
That was not my message. I just wanted to say that because it was in my heart.
Hiyo haikuwa message, lakini nilipenda kuongea, hiyo ilikuwa ndani ya moyo wangu.
But what I want to focus on the most today
Napenda kulenga kwa siku ya leo.
is that there is this story that is being presented to us in the New Testament.
Kuko story moya katika Agano Jipya
And this story is about a species or a certain group of people
na inaongelea juu ya watu fulani
that the world is waiting for their manifestation.
ambao dunia iko na chunga wakomae.
So the earth itself is waiting and groaning for that manifestation of this species
Maanake dunia inawachunga hawa watu
and those who are called the sons of God.
wale ambao wanaitwa wana wa Mungu.
So the sons of God are a certain group of people
Wana wa Mungu ni watu wale
that the earth itself is waiting for them to show up and manifest.
ambao ulimwengu mzima uko na wachunga wakuje.
The Bible said that though they are led by the Spirit of God,
Biblia inasema wale ambao wanaongozwa na Roho
are called sons of God.
wameitwa wana wa Mungu.
When you look in the Bible,
Ukiangalia katika Biblia
it talks about a group of people
inaongelea juu ya watu fulani
that when they come in alignment to the will
ambao wenye wakikuja na kwenda sambamba na mapenzi ya Mungu
of God, they will be able to manifest glory.
wataweza kuona utukufu wa Mungu.
And these are the people that we want to focus on today. I hope that is you.
Na hawa ni watu ambao tutaongelea, na natamani hawa ni watu kama weye.
Kama ni weye, sema amen.
Amen.
So in the book of Galatians chapter 6 verse 8 is our main verse of today.
Katika Wagalatia 6:8 ndio verse yetu ya leo.
I'm going to show you some of the things that would help you
Nitawaonyesha vitu fulani ambavyo inaweza kutusaidia
in walking in accordance to the will of God, number one,
kutembea sambamba na mapenzi ya Mungu
so that you cannot be gratifying your flesh.
ili tusipate tu kulisha mwili.
And as we have been studying for the past few weeks,
Na kama tulivyokuwa najifunza hii mawiki,
all the teachings has been gravitated towards living a life of holiness and sanctification
mafundisho yote yanatufundisha kuishi maisha ya utakatifu
and how we can interact with people as well.
na jinsi tunaweza kuongea na watu.
So it's important for us to understand
Ni ya maana kujua
that there is a desire in us.
kwamba kuko ile desire,
Desire, I don't know what is desire. Tamaa, kuko tamaa ndani yetu
tamaa, Kwa ile tamaa ndani yetu,
na ile tamaa inapenda itupeleke katika mubitu ya dunia.
and that desire wants to take us to worldly things.
So unaona kama Roman Paul anaanza kusema
So you see in Romans, Paul says,
kama vitu vyenye napenda kufanya sifanyi,
the things that I want to do, I do not do.
na vitu vyenye nafanya si vitu vyenye napenda kufanya.
And what I do is not what I wish to do.
Inaonekana kama ndani yake mko sherehe moya hivi,
It appears in him there is something happening.
sheria yenye inamfanya
There is a law that causes
afanye vitu vyenye apendi kufanya.
him to do the opposite of what he wants.
So kila wakati unajikuta uko mu situation
So every time you find yourself in a situation
penye unafanya kitu kenye haupendi kufanya,
where you're doing something that you don't want to do,
roho yako inakulaumu,
your heart condemns you
inakuelezea hii haina kitu unapaswa kufanya.
and tells you you shouldn't do this.
Ni kwa sababu kunakuwa sherehe ndani yako, sheria, na kuko sheria ya Mungu ndani yako.
It is because there is a law within you, and there is the law of God within you.
So hata ule mwenye amjui Mungu
Even the one that does not know God,
naye anakuwa na ile roho inakuwa naongea naye.
they have that spirit speaking to them.
Ukienda ku mtu wote mwenye anakuwa anakunywa pombe,
If you go to one who drinks,
atakuelezea kama ni mbaya, kunywa pombe ni mbaya.
they'll tell you that drinking is bad.
Bo wenyewe batakuelezea hii haina kitu, usifanye hiki, kwa sababu anajua ndani yao kuko na sheria yenye iko na wa condemn, iko na waelezea hii haina kitu yenye unapaswa kufanya.
They will tell you to not do that because they know inside there is a law that tells them that this is not something that you must do.
So kila wakati unafanya decision yako
So every time you make a decision
yenye haifuatani na neno la Mungu,
that does not align with the will of God,
ni kwa sababu kenye unakulisha
it's because what you are feeding is not the Spirit of God, but you are feeding the flesh.
haina Roho Mtakatifu, ni unakulisha mwili wako. So kenye unapaswa kujua hivi, kila kitu kenye unafanya mdunia, mwenye anafanya akyo na mwenye alikuelezea ufanye akyo, ni either roho yako ya Mungu, roho ya Mungu ndani yako ama mwili wako.
So what you must know is this: whatever you do on earth, the one who does it and the one who told you to do it, it's either the Spirit of God within you or the flesh.
So yenye unakulisha sana njo yenye itatoka mbele, itaonekana.
So what you feed is what will manifest.
So for example, unakuya kwangu unanipiga kwa kusura.
For example, you come and you hit me.
Kama unanipiga,
If you slap me on the face,
kuna vitu yenye nitaweza kufanya, naweza ka kurespond mu anger,
there are ways that I can react, whether through anger
ama naweza nikaangalia why alifanya vile.
or I can try to understand why you did that.
Now ndani yako mko tamaa
Within you, there is the desire that wants to be expressed.
yenye inapenda itoke. So unapasha kujua kama ni nini yenye iko na kuregulate, yenye
So you must understand what regulates you.
ni nini yenye iko na kupeleka, iko na kuongoza, ni either ni roho ama ni mwili.
You must understand what will lead you. Is it the spirit or the flesh?
So Galatians chapter 6 verse 8.
So Galatia 6:8,
Tunaweza kusoma hapo Galatia 6 9 6 8.
we can read.
Katika jina la Yesu. Tasoma kitabu cha Galatia 6:8, nasema, apandaye katika tamaa za kidunia atavuna umo uharibifu, lakini akipanda katika Roho atavuna kutoka kwa Roho uhai wa milele. Amena.
Amen. So the first thing you have to understand
Kitu cha kwanza unapaswa kuelewa
is that whatever you are sowing
ni kwamba yoyote unapanda
is what you will reap.
njo kile utachovuna.
And another word is whatever you are feeding
Kyote kenye unalisha njo kenye utavuna.
is what you will reap. So, if, for example, you have a seed of apple, an apple seed, and you sow that seed,
For example, kama uko na mbegu ya embe, na ukikamata hiyo mbegu unaitayarisha,
you do not expect mango tree to rise.
ukipanda hiyo mbegu ya hapa huwezi kutarajia maembe itoke.
If a mango tree arises,
Kama mbegu ya embe inatoka,
it means that the seed that you planted
inamaanisha ile mbegu uliyopanda
was not an apple seed.
haikuwa mbegu ya apple.
So you see people are frustrated
So unaona watu wanakasirika
because they are planting a seed
kwa sababu wamepanda mbegu
that is not leading them to the Fruit that they desire.
yenye haiwapeleki katika kile kitu wanayotamani.
So you cannot plant a seed
Huwezi kupanda mbegu ya mbaya kisha unatamani ilete vitu vizuri.
of evil and then expect to reap good. So what the Bible is saying is this, is that there is a ground, your body
Biblia inasema hivi, inasema mwili wako njo ile ground,
is the soil that you can plant things on.
njo udongo ambao unaweza kupanda vitu, na unaweza kupanda
And you can plant to either the flesh
kwa sababu ya mwili au kwa sababu ya roho.
or the spirit. And the consequences of you planting to the flesh
Na ukipanda kwa mwili itatosha uharibifu,
is corruption. And the consequences of you planting to the spirit
na ukipanda kwa kiroho
is everlasting life, which is the eternal life.
itatoa uzima wa milele. Uzima wa milele.
So one thing you have to know is this.
Unapaswa kujua hii.
Every one of us
Kila mwenye wetu
is feeding something every day.
tunalisha kitu kila siku.
Not just our body,
Hapana tu mwili wetu, lakini hata nafsi zetu.
but our soul. So you are feeding something every day.
Kila siku uko nalisha kitu katika maisha.
And that comes with your thoughts.
Na hiyo inatokea na mafikira yako, inatokea na gisi unavyo tabia zako,
That comes with your habit. It comes with your choices.
inatoka na maamuzi yako.
And whether you know it or not,
Na kama unajua au usipojua,
you are feeding the flesh.
uko nalisha mwili.
So the title of our topic today
So message yetu ya siku ya leo
is a question to you.
ni swali kwako.
What are you feeding?
Unalisha nini?
What are you feeding?
Unalisha nini?
By the end of this message, you should have a clear picture
Kwa mwisho wa message hii tunapaswa kuwa na understanding na kuelewa
of what you are feeding.
kitu ambacho tuko na lisha.
Amen.
Amen.
Kama mtoto wa Mungu sema amen.
If you're a child of God, say amen.
First thing tunapata ku uncover ni
The first thing
inamaanisha nini
is, what does it mean
to feed the flesh?
kulisha mwili?
So the first question I'll ask in that question,
Swali ya kwanza nitauliza
see and examine yourself
ni kujiangalia peke yako kama uko na lisha mwili.
if you are feeding the flesh. So the flesh is not just your body. That's number one.
Mwili haina tu mwili wako,
Okay? The flesh is not just your body.
haina tu mwili wako,
It is your sinful nature
bali ni asili yako ya dhambi
that wants life without God.
inayotaka maisha bila Mungu.
So your sinful nature
So asili ya dhambi
that wants your life to live in the natural realm
inayotaka maisha yako ikuwe vizuri bila Mungu.
without God. So what is sowing to the flesh mean?
So kupandia kulisha mwili ni nini?
It's letting your emotions
Ni kuacha hisia zako zipate kuelekea maamuzi yako.
control your decisions. So you have to understand that
Unapaswa kuelewa
every decision that you make
kila maamuzi unayofanya
is leading you to a consequences.
inakupeleka katika kitu fulani.
Amen.
Amen.
It leads you to a consequences.
Inakupeleka katika kitu fulani.
See, in Genesis chapter 25,
Ukisoma katika Mwanzo 25,
verse 29 to 34,
28 mpaka 34,
the story of Esau
unaona story ya Esau na Yakobo.
and Jacob. Now, I will be comparing this story
Nitakompare hii story
to when Jesus was in the wilderness.
na penye Yesu alikuwa katika jangwa.
The first thing you have to know is that
Cha kwanza napasha kujua,
there was a desire in them that need to be fed.
kulikuwa tamani ambayo ilipasha kulishwa.
Every temptations that you face
Kila jaribu na unayopata
comes from your desire within you.
inatokea kwa hamu ya ndani.
So let me explain this for a little bit.
Amen.
So every temptation that you face,
Kila temptation au jaribu na face
it comes from a desire within you.
inatokea katika hamu ambayo iliko ya ndani.
Let's say, for example, you are hungry.
Tuseme uko na njaa,
The temptation will be to eat,
utapenda ukule, Amen.
right? Because there's a desire in you that wants to eat.
Because kuko ile tamaa ya chakula.
The enemy, Satan, will not come to you and present a temptation
Shetani hawezi kuja kwako na kukupatia jaribu
that does not align with your desire.
ambao yenye haiendi na tamaa yako.
Every time you face a temptation,
Kila wakati unakutana na jaribu
it's because inside of you there is a desire.
ni kwa sababu ndani yako kuko tamaa fulani.
So when you see a situations that happen in your life,
Ukiona kitu kinapitika katika maisha yako,
it means that inside of you, you wanted something similar to that.
inamaanisha ndani yako kuko kitu ambacho unahitaji,
Because the enemy is not a foolish being.
kwa sababu shetani hana mpumbavu.
Yes, he's wicked,
Shetani yes, kweli ni mwerevu.
but he's not a foolish being.
Amen.
He knows how to use his resources.
Lakini anajua jinsi ya kutumisha chombo chake.
So when Jesus fasted for 40 days and 40 nights,
Penye Yesu alifunga kwa siku 40,
after he finished fasting, the Bible said he was hungry.
kisha mafungo, Biblia inasema alisikia njaa.
The first thing that the enemy tempted him with was,
Na jaribu ya kwanza yenye shetani alimletea ilikuwa kamata jiwe na uigeuze kuwa mkate,
take this stone and change it into a bread so that you can what? Eat of it.
ili upate kula chakula
And you might what? Be filled.
na upate kujisikia unasikia furaha.
The Bible said Jesus was hungry.
Biblia inasema Yesu alikuwa na njaa,
So his desire was wanting to eat.
manake hamu yake ilikuwa kupata chakula.
And Satan said, okay, let me present something to you
Na shetani akasema acha nimupresente kitu ambacho anahitaji na kupenda,
that you actually want, but in a corrupt way.
lakini nikipresente munjia ya mubaya.
So every time
Manake kila wakati
that a desire, a temptation comes,
majaribu inakuja
it's manifesting through what? Your desire.
ni kwa sababu ya hamu ambayo uko nayo.
So going back to the book of, to the story of Esau,
Tukirudia katika story ya Esau na Yakobo,
the Bible said that Isaac loved Esau.
Biblia inasema Isaac alimpenda Esau
And Jacob was one who just stayed on the ground.
na Yakobo alikuwa anaikala katika
In a tent, actually, in a tent.
tent.
So Isaac wanted to bless Esau.
Hallelujah.
Is it not working? So Isaac wanted to bless Esau.
Isaac alipenda kumubariki Esau.
Now, there was a time when he was walking in the field, plowing to the field,
Kulikuwa wakati ambapo alikuwa anatembea katika ile jangwa na akasikia njaa.
and he got hungry. And then he went and saw Jacob's cooking.
Kisha akaona Yakobo akipiga
And he asked him, hey, can you give me some food?
na akamlomba chakula.
And Jacob played a trick
Na Yakobo akamplay trick.
and said, well, you are hungry.
Akasema unasikia njaa, unapenda chakula, niko na chakula.
You want food. I have food. So why don't we just exchange
Sasa kwa hiyo ubebe chakula na mimi nibebe
your birthright for what? For food.
birthright, kitambulisho chako kwa sababu ya chakula.
In the old time,
Katika hali ya zamani,
the father would bless the firstborn
baba alikuwa anabariki ule mzaliwa wa kwanza ili apate haki yake.
to receive all the blessing. So it was the birthright of Esau
So ilikuwa haki ya Esau
to receive the blessing that God promised to Abraham.
kupata hiyo baraka ya Abrahamu.
But because he was so hungry,
Lakini kwa sababu ya njaa
he gave up his eternal blessing
alibadilisha ile baraka yake kwa sababu ya chakula.
for food. How many of us give up our eternal blessing
Ni wengi wetu, ni watu wangapi ambao wanabadilisha baraka zao
for temporary pleasure?
kwa sababu ya vitu ambavyo vinapita?
We give up our eternal blessing
Tunabadilisha baraka zetu za milele
because we want to feed our flesh,
kwa sababu tunapenda kulisha mwili,
because we want to gratify the desire of our body.
kwa sababu tunapenda kupata furaha ya mwili.
The Bible said this in the book of Romans chapter 1, that there are people who fall into sin
Biblia inasema hivi katika Waroma, ambao kuko watu wanaanguka katika dhambi
so much so that God gave them to the desire of their flesh.
hata penye Mungu anawaacha waende katika hiyo tamaa zao.
And he said, these are backbiting,
Na akasema hawa ni watu ambao wameanguka.
adulterers, with sinful desire.
Hawa ni watu ambao wamefanya usharati, weko na tamaa za mbaya.
So we see Esau is giving up his eternal blessing
Tunaona Esau alibadilisha haki yake ya uzaliwa
that could have brought Jesus
ambao ilipaswa ingeleta Yesu Kristo hapa duniani kupitia generation yake, lakini alibadilisha kwa sababu ya chakula.
on earth through his generation, but he gave up that for food. I hope ile chakula ilikuwa mzuri sana, because he gave up something so powerful.
Kwa sababu alibadilisha kitu kia thamani sana.
How many time or how many things are you giving up right now in your life
Ni vitu ngapi ambao tumebadilisha katika maisha yetu kwa sababu tunapenda kulisha mwili?
because you want to feed your own body? And feeding your own body is not just food.
Na kulisha mwili haina tu chakula.
It could be sexual desire, sexual sin.
Inaweza kuwa dhambi ya usherati,
It could be stealing,
inaweza kuwa kuiba, inaweza kuwa usharati,
adulterous. It could be prone to watching stuff that you're not supposed to watch on social media.
inaweza kuwa hata kuangalia vitu ambavyo hatupashi kuangalia.
Every time you participate in gratifying your flesh,
Kila wakati ambao tunalisha mwili zetu,
you are aborting your destiny.
tuko na ua ile
Hatima.
hatima yetu.
Amen.
Amen.
So Esau,
Esau
he was tired.
alichoka
And he traded because he was tired and hungry
na akabadilisha haki yake kwa sababu alichoka na alikuwa na njaa.
his birthright
Haki yake ya mzaliwa kwa sababu ya chakula.
for food. He fed his flesh.
Alilisha mwili,
He decided to fulfill the desire of his body more than the desire of the kingdom of God.
akachagua kuridhika kwa muda instead ya ufalme wa Mungu.
And the result was this. He lost his position.
Na pamwisho ilileta
Matokeo yake.
apoteze ile position yake.
He was in regret.
Alikuwa katika hasara,
He could not regain back his blessing.
alikuwa na majuto na kuweza kuirudisha ile baraka.
So, are you feeding the flesh?
Unalisha mwili.
Ask yourself this question. Are you feeding your flesh?
Ujiulize swali hii, uko unalisha mwili?
Every time you let your emotion control
Kila wakati unaacha hisia zako zikuongoze, ziongoze mawazo yako, maamuzi yako.
your decision, you are feeding your flesh.
Uko unalisha mwili.
Every time you chose pleasure
Kila wakati unachagua furaha
over obedience,
juu ya utii,
utii, you are feeding your flesh.
unalisha mwili.
Every time you are letting pride,
Kila wakati unachagua
kiburi, tamaa ya mwili, or even bitterness,
kiburi, hata kuwa na chuki,
you are letting the flesh grow.
unaacha mwili ukomae.
Now, it's important for us to know that
Ni ya maana sana kwetu kujua
whatever is strong in you
kenye kiko na nguvu sana ndani yako
is what will manifest outwardly.
njo kenye kitaji dhiririsha ndani nje.
So the Bible says, if you sow to the flesh,
Biblia inasema ukipanda katika mwili,
shall of the flesh reap corruption.
mwili utatoa madhara ya uharibifu, na ukipanda katika roho,
And if you sow to the Spirit, shall of the Spirit reap everlasting life.
matokeo itakuwa ufalme wa milele.
Question number 2.
Question ya pili,
Are you feeding the Spirit?
je, unalisha roho?
To sow to the Spirit means
Kupanda kwa roho
your life is being led by the Holy Spirit,
inamaanisha maisha yako iko naongozwa na Roho Mtakatifu,
not by impulses.
si kwa misukumo.
So it's like, for example, you enter into a situation where, let's say there's a car crash or something happening.
Tuseme unaingia katika aksida fulani,
Your immediate impulse
kitu kile ambacho unaweza kufanya kwa hiyo wakati,
is usually you want to panic.
unapenda kupanic,
But being led by the Spirit is to pray and And say, Jesus, help me.
lakini kuongozwa na Roho ni kuomba na kusema Yesu nisaidie.
That's what it means to be led by the Spirit.
Njoo inamaanisha kuongozwa na Roho.
So when Esau was hungry, what he could have done is what Jesus did in Matthew chapter 4, verse 1 to 11.
Esau penye alisikia njaa angeweza kufanya vitu vya Yesu alifanya katika Mathayo 4.
The Bible said that he was hungry
Biblia inasema Yesu alikuwa na njaa
because he fasted for 40 days and 40 nights.
kwa sababu alifunga masiku 40
And the Holy Spirit led him to fast for 40 days and 40 nights.
na Roho Mtakatifu alimwelekeza apate kufunga.
And after the fasting,
Na kisha hiyo mafungo,
the enemy came to tempt him.
shetani alikuja kumjaribu.
And the first thing he said,
Na kitu ambacho aliposema kia kwanza,
take this stone and turn it into bread.
akasema kamata hii jiwe uigeuze kwa mkate.
And this is what Jesus said,
Na Yesu akasema hivi,
is that men
mwanadamu hawezi tu kuishi kwa mkate,
shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God.
bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
Meaning, as far as your body is concerned,
Inamaanisha japokuwa mwili wako
there is only two type of food you should eat.
kuko chakula mbili ambacho unapaswa kula.
There is a natural food that you eat, and there is the word of God that you eat.
Kuko chakula cha kawaida na kuko neno la Mungu chakula.
Amen.
Amen.
So if you're eating the natural body food more than you are eating the word of God,
Ukikula chakula cha kawaida kupita chakula cha neno la Mungu,
in a situation where temptation comes,
katika situation ya majaribu ikikuja,
you are most likely to fail.
unaweza kuanguka.
Because what Jesus used to fight against the temptation
Kwa sababu Yesu kenye alitumikisha kupigana na jaribu
was the word of God.
ilikuwa neno la Mungu,
Because he fed his spirit.
kwa sababu alilisha nafsi yake, alilisha roho yake.
He fed his spirit. He was not conformed to the world.
Hakufuata vitu vya dunia, lakini alilisha roho wake.
He fed the spirit. Are you feeding the spirit today?
Uko nalisha roho wako kwa siku ya leo.
And it's something that you have to look at yourself.
Ni kitu ambacho tunapaswa kujiangalia.
Every decisions that I make, every choice that I make,
Kila amuzi unayofanya, kila maamuzi unayofanya
today, did I feed my soul or did I feed my flesh?
kwa siku ya leo, nililisha roho au nililisha mwili?
Did I feed my spirit or did I feed my flesh?
Je, nililisha roho au nililisha mwili?
You look at your life so that you can know what to do, because temptation is always going to come.
Unaangalia maisha yako ili upate kujua kile utafanya, kwa sababu majaribu itakuja.
If you don't know this, temptation is always going to come.
Kama hujui hii, jaribu itaendelea kuja.
Jesus was tempted, you will be tempted.
Yesu alijaribiwa na wewe utajaribiwa.
Esau was tempted, you will be tempted.
Esau alijaribiwa na wewe utajaribiwa.
Moses was tempted, you will be tempted.
Musa alijaribiwa na wewe utajaribiwa.
Paul was tempted, you will be tempted.
Paulo alijaribiwa na wewe utajaribiwa.
Pastor Riziki was tempted, you will also be tempted.
Pastor Riziki alijaribiwa na wewe utajaribiwa.
So time of temptation will come.
Wakati wa majaribu utafika, na njia
And the only way to overcome this temptation is by feeding
ya hiyo majaribu ni
your spirit.
kulisha roho yako,
Because the echoes of the spirit will be louder.
kwa sababu sauti ya roho itakuwa na nguvu.
There's 24 hours in a day.
Kuko masaa 24 katika siku, na katika hiyo masaa 24
In that 24 hour, let's say you give 12 hours
tuseme unapatia dose kulisha mwili
to feeding your flesh. And then you give only 4 hours
na unapatia Mungu
to feeding your spirit.
masaa 4 kulisha roho.
If you know anybody that has worked out before in the gym,
Ukijua mtu ambaye anatumika anaenda kugym,
the person who do 12 hours of working out
mwenye anafanya workout kwa masaa 12
will be stronger
atakuwa na nguvu
than the person who work out only
kuliko yule
for 4 hours.
ambao anaenda kugym kwa masaa 4.
So you have to be careful to view yourself.
Kwa hiyo unapaswa kuwa ange na jinsi unavyojitazama
And what are you feeding?
na uko unajilisha nini,
What are you feeding throughout the course of the day?
unalisha nini katika siku yako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, walking by the Spirit
Kutembea na Roho
is choosing prayer over panic.
ni kuchagua maombi badala ya hofu,
It's choosing obedience
ni kuchagua utiifu hata pale inapokuwa ngumu,
even when it's uncomfortable. It's feeding on God's word.
Ni kulishwa na neno la Mungu.
Your ability to overcome a temptation,
Jinsi utashinda majaribu
it depends upon which of the two you are feeding the most.
inatokana na ni kitu gani ambacho unalisha, roho au mwili.
Are you feeding your spirit?
Uko nalisha roho,
Are you walking in love?
uko natembea katika upendo, uko natembea katika subira,
Are you walking in patience? Are you walking in self-control?
uko natembea katika kiasi.
So Jesus, he said,
Yesu akasema
you shall not live by bread alone,
hauwezi kuishi katika mkate tu, bali kwa neno la Mungu
but by every word that proceed from the mouth of God.
linalotoka katika kinywa cha Mungu.
You want to know why that Satan tempted Jesus with these three things that he tempted?
Unapenda kujua sababu shetani alimjaribu Yesu kwa hivi vitu vitatu.
The first thing was to eat because he was hungry.
Ya kwanza ni kula, kwa sababu alikuwa na njaa.
The second temptation was that he was sent up high,
Ya pili, alimpandisha fasi ya juu,
and Satan said, you will fall,
na shetani akasema utaanguka
and he shall guide his angel over you.
na atatuma malaika kwa sababu yako.
Imagine being a boy,
Imagine
being a young child,
kuwa mtoto mdogo na yote ambayo unajua
and all you ever know is that at the age of 33 and a half,
ni kwamba kwa miaka 33 utakufa, na gisi utakufa itakuwa kifo cha mbaya sana.
you will die. And the way you will die will be very brutal. So Jesus needed some form of assurance of what he's actually walking in.
So Yesu alihitaji assurance ya vitu alikuwa anatembea,
Because in the Gethsemane,
kwa sababu katika Gethsemane
when he was praying and praying,
ambapo alikuwa naomba na kuomba hata penye machozi yake ikageuka kuwa damu, alisema hii,
to the point where his tear or his sweat became a sweat of blood, he said this, let this cup pass over me.
acha hiki kikombe kinipite.
What is the cup?
Kikombe ni nini?
The cup is the death.
Kikombe ni kifo.
The cup is the temptation.
Kikombe ni majaribu.
The cup was the cross.
Kikombe ilikuwa msalaba.
And now he's asking, let this cup pass over me.
Na akasema acha hiki kikombe kinipite.
All his life, all he ever known was for him to be a savior of the world.
Maisha yake yote alijua kwamba atakuwa mfalme wa ulimwengu.
For him to be a savior of the world.
Alijua kwamba yeye ni mfalme wa ulimwengu.
And in order for him to be the savior of the world,
Na kwa yeye kuwa mfalme wa ulimwengu,
inside of him, he wanted to know,
alipenda kujua
does God have me?
Mungu yuko pamoja nami.
So the enemy used that.
So shetani akatumikisha hiyo.
He used that vulnerability in Jesus.
Akatumikisha hiyo katika Yesu.
So every time you are seeing a temptation in your life, it's because there is something in you that you need to work on.
Kila wakati ukiona jaribu katika maisha yako, ni kwa sababu ndani yako kuko kitu ambao unapaswa kukitumikia.
And Jesus had already dealt with that desire.
Na Yesu alikuwa na hiyo tamaa amu, akasema
So he said that you shall not tempt the Lord your God.
hauwezi kujaribu Bwana Mungu wako.
And then when the temptation came again in Gethsemane,
Na hiyo jaribu ambapo ilikuwa katika Gethsemane, akasema mapenzi yako, hapana mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yatimizwe.
he said, let your will, not my will, but your will be done. The third temptation was the glory of the world.
Kuko majaribu ya tatu ilikuwa utukufu wa dunia.
So Satan took him
Shetani alimpeleka,
at the height of the world to see all the glory.
akampeleka juu apate kuona heri zote za dunia.
And when he saw the glory of the world,
Na penye aliona fahari zote za dunia,
Satan said, I'll give you all this
shetani akasema nitakupatia kila kitu kama utaniabudu.
if you bow to me. You want to know why the Satan used that strategy?
Unapaswa kujua sababu shetani alitumikisha strategy.
It's in Revelation that we know.
Ni kwa sababu katika Ufunuo, kwa sababu ya Yesu, Yesu alimutii Mungu na akakamata msalaba, akabeba dhambi zako na akazipeleka katika msalaba, akakufa kwa sababu ya dhambi zetu.
Because of Jesus, obeyed God and took the cross, take your sin, and hung on a cross and died for your sin and my sin. The Bible said this, that he was exalted above all things.
Biblia inasema hivi, aliinuliwa juu ya kila kitu.
So the things that Satan showed Jesus
Ina maana vitu vyenye shetani alimuonesha Yesu katika Mathayo 4
in Matthew chapter 4 was eventually going to be his if he followed the path of the cross.
vilikuwa vitu vyake kama angefata njia ya msalaba.
So everything that you need in your life,
Inamaanisha kitu ambacho unahitaji katika maisha yako, kama unakitamani Utakipata, lakini swali ni kwamba utakipata kwa njia gani?
if you desire it, you will get it But the question is, how did you get it? Did you get it by bending and worshiping Satan?
Utakipata kwa kumfuata shetani na kumwabudu,
Or did you get it by worshiping and obeying God?
au utakipata katika utiifu kwa Mungu na kwa kumwabudu Mungu?
The Bible said this: for the joys that was set before me.
Biblia inasema hivi, kwa sababu ya furaha mbele yangu,
The joy that was set before who?
furaha yenye ilikuwa mbele ya hata Yesu
Jesus. He endured the cross.
alibeba msalaba.
So every time you are going through a situation,
Inamaanisha kila wakati unapita katika jaribu,
look at the joy that was set before you.
angalia ile furaha yenye iko mbele.
What has God said about you?
Ni kitu gani Mungu anasema kwa sababu yako?
The Bible said at the end there will be no weeping.
Biblia inasema pamwisho hakutakuwa kulia, kutakuwa furaha, hakutakuwa mateso.
There will be joy. There will be no suffering. And every time we look onto that joy, we press, we press, we overcome temptation because of the joy that was set before us.
Na kila wakati tukitazama hii furaha, tutaendelea mbele, tutaendelea mbele, tutashinda jaribu kwa sababu ya furaha yenye iko mbele yetu.
Because the joy that was set before Jesus, that was the reason why he overcome the cross.
Kwa sababu furaha yenye ilikuwa mbele ya Yesu ndio sababu alishinda msalaba, kwa sababu kulikuwa furaha ambayo ilikuwa mbele yake.
Because there was a joy that was set before him. There is a joy that is set before you.
Kuko furaha mbele yako, kuko furaha mbele yako, furaha ya amani.
There is a joy that is set before you. A joy of peace. The Bible said this, that I desire good things for you.
Biblia inasema hivi, anatamani vitu vizuri kwetu, anatamani ili tuendelee, anatamani tukuwe na afya nzuri, anatamani sisi tugonjwe.
I desire you to prosper. I desire you to be in good health. I don't desire you to suffer. God wants you to be in good health.
Yesu anatamani tukuwe na afya nzuri, anatamani tupate kusimama kwa msimamo mzuri, kwa sababu hiyo ndio furaha yenye iko mbele yetu.
God wants you to be in good standing with him. Because that's the joy that he set before you. So endure any temptations that you face.
Kwa hiyo tunaweza kutazama jaribu yote
So endure the cross like Jesus endured the cross.
na tubebe msalaba kama Yesu alibeba msalaba.
And when you endure the cross, there is a harvest.
Na penye aliubeba msalaba kulikuwa matokeo, na hiyo matokeo
And the harvest is an everlasting life.
ilikuwa ufalme wa milele.
Amen.
Amen.
The harvest is everlasting life.
Mavuno ni maisha ya milele.
Every time you feed the Spirit,
Kila wakati unalisha mwili, roho,
you have the ability to overcome the temptations that comes your way.
unaweza kushinda jaribu yote inayokufuata.
And the result of you feeding the Spirit
Na mavuno yenye itatokea ni maisha, maisha ya milele,
is life everlasting. Life everlasting.
maisha ya milele.
So question is for you today.
So swali ni kwako,
What are you feeding? Are you who the Bible called the sons of God?
unalisha nini? Uko mtu ambaye Biblia inaita mwana wa Mungu?
Because the Bible said this, that they that are led by the Spirit of God are called sons of God.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, wale ambao wanaongozwa na Roho wanaitwa wana wa Mungu.
Creations await
Dunia inawachunga,
for the manifestations of the sons of God.
inawachunga wana wa Mungu.
So creation is awaiting for you
Inamaanisha ulimwengu na kusubiri upate kushinda hii majaribu, upate kuongozwa na Roho.
to overcome these temptations, to be led by the Spirit. Let me tell you how the Spirit works.
Acha nikuoneshe jinsi Roho anatumika.
If there is a desire in you that wants to fast, or a desire in you that wants to pray,
Kama kuko hamu ndani yako ya kufunga au hamu ya kuomba,
if another desire comes in you that say it's okay, you don't have to pray today, just know that desire that say pray is from the Spirit.
kama hamu ingine inakuya ikisema uhitaji kuomba kwa siku ya leo, ujue hiyo hamu yenye inasema kuomba inatoka katika Roho, na inakwambia usiombe inatoka kwa shetani.
And that desire that say don't pray is from the enemy. Even if you sin,
Hata kama umefanya dhambi, ukifanya dhambi, kitu cha kwanza ni hiki: kama uko na Roho Mtakatifu, kama umeokoka, kama umeitwa mwana wa Mungu, kia kwanza kitafanyika ni utasikia mbaya, utasikia mbaya sana, utasikia niko nafanya dhambi kwa sababu gani?
usually when you sin, the first thing that happens is this. If you have the Holy Spirit, if you have been saved, if you are called as sons of God, what would happen is this. You feel shame of sort. You feel disgusted. You feel as if, why am I sinning? Because you already know the consequences of sin is death.
Kwa sababu unajua madhara ya dhambi ni kifo.
The people who are in the world sin all the time and they don't feel this.
Watu katika dunia wanafanya dhambi kila siku,
But you are privileged enough to have the Holy Spirit.
lakini wewe uko na ile neema ya kuwa na Roho Mtakatifu.
So the Holy Spirit does not want you to feel shame.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu hapendi usikie haya, hapendi usikie condemnation,
Does not want you to feel condemnation. Does not want you to feel like you are a slave.
hapendi usikie kama uko unafungwa, mfungwa.
He wants you to be free.
Anapenda ukuwe huru.
And the only way For you to be free
Na gisi unaweza kuwa huru
is by being a master of the Spirit,
ni pa kushinda roho,
by overcoming the flesh
pa kuweza kushinda mwili
and submit under the lordship of the Spirit.
na upate kuongozwa na roho.
So if the Spirit say, pray,
Kama roho inakwambia uombe,
that is coming from the Spirit.
hiyo inatoka katika roho wa Mungu.
If the Spirit say love,
Kama roho inakwambia upende, hiyo inatoka kwa roho wa Bwana.
that is coming from the Spirit. If you find yourself in a situation where you don't know what to do, yet there is a voice that echoes that said, do not do this.
Ukijipata katika wakati penye hujui cha kufanya, ndiyo kuko sauti itakwambia usifanye hiki.
If it's aligned with Scripture, it's from the Spirit.
Kama inaendana na neno la Mungu, inatokana kwa Mungu.
And if it does not align with Scripture,
Na kama haiendani na neno la Mungu na inaweza kukupatia tu furaha kwa wakati, hiyo haitokani na mapenzi ya Mungu.
if it's only going to give you gratification on the moment, that is not from God. What comes from God
Kitu ambacho kinatoka kwa Mungu ni cha milele, ni ya milele.
is eternal. Is eternal. The Bible says he has given us a new life.
Biblia inasema anatupatia maisha mapya.
That we are no longer slave to sin.
Hatuna tena watumwa wa dhambi,
We are children of God.
tuko watoto wa Mungu.
For he has not given us the spirit of fear,
Maana hakutupatia esprit ya uoga au ya ufungwa,
the spirit of bondage, but he has given us the spirit
lakini ametupatia roho ya
of everlasting love.
maisha ya milele.
Introspect your life
Angalia maisha yako
and see what are you feeding.
na utazame ni nini unalisha.
And if you are feeding the things of the flesh,
Na kama uko unalisha vitu vya mwili,
see how you can draw back to him.
uangalie jinsi unaweza kurekebisha.
The Bible says, draw all you near to me.
Biblia inasema ukuje kwangu.
God wants you to be with him.
Bwana anapenda tukue pamoja naye.
If you find yourself feeling ashamed or feeling guilty,
Ukijisikia unasikia
call on to God.
mbaya, muite Mungu.
Call on to God.
Muite Mungu.
He is the only one
Yeye peke yake
that can take you from where you are.
anaweza kukutosha mahali ulipo.
Thank you for the word of God.
Asante kwa neno.
Amen.
Amen.